Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion, ukiweza kushuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika walipoweza kuanza, walianza vibaya baada ya kuweza kupoteza michezo yao miwili na kuweza kuondolewa na kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Huko kuna mchezo wa Yanga Day wakiweza kupoteza dhidi ya Zanaco FC, lakini kuna mchezo dhidi ya Ngao ya Jamii, hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Young African. Yanga wameweza kuanza safari ya ligi kuu Tanzania bara vizuri baada ya kuweza kumpiga mtani wake, hapa nazungumzia Simba Sport Club bao 1-0, na mchezo kuweza kukamilika huku Young African akiweza kubeba Ngao ya Jamii. Sasa kuelekea ligi kuu Tanzania bara ambao wameanza kwa siku ya jana, ambapo sasa hivi kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, hapa nazungumzia TPL anaongoza ni Namungo akiwa na pointi zake 3. Tutizame leo michezo hii miwili kati ya Wekundu wa Msimbazi ambao wanacheza na Biashara United, huku klabu ya Young African wakicheza na Kagera Sugar. Je, nini kitaenda kutokea kwenye msimamo huo? Mimi nakusogezea kikosi cha Young African kinachoanza leo hii dhidi ya Kagera Sugar. Kwa kwanza niko na goalkeeper Djigui Diarra, unafahamu wana Yanga wanakuambia anadaka paka mishale, uliweza kushuhudia ubora wake kuna mchezo pia dhidi ya Wekundu wa Msimbazi alivyoweza kuwa akitoa michomo kadhaa na ukaweza kuona akiweza kuisaidia timu yake ya Young African kuweza kupata bao baada ya kuweza kupiga ile pasi ndefu na kwenda kwa hapa nazungumzia Mayele na Mayele kuweza kufanya maajabu ambapo Wekundu wa Msimbazi hawakuweza kuamini. Huku beki namba 2 yupo Djuma Shaban, moja kati ya beki muhimu kabisa ndani ya kikosi cha Young African, umeweza kuona ikileta hamasa pamoja na kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Leo pia hatakuwepo. Mtu mwingine ni Shomari Kibwana, moja kati ya beki ambazo kutoka Tanzania ambazo zinasifiwa sasa hivi kama beki ghali ambazo zinapatikana na kikosi cha Young African. Nafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wana kimo cha umri wao ama kimo cha muonekano wao ni kidogo, lakini shughuli yake huwa ni kubwa anapokuwa ndani ya dimba lolote, iwe kwa Mkapa, iwe Kaitaba, iwe wapi, shughuli yake utaweza kuiona. Huku beki namba 4 yupo Dickson Job, moja kati ya beki muhimu kabisa na kikosi cha Young African, leo hii yupo. Huku beki namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, ukiweza kushuhudia leo akiweza kwenda kukata zile sukari zote za kule Kagera Sugar, leo atakuwepo pale. Mtu mwingine hapa nazungumzia namba 6 yupo Alidi Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kabisa. Uliweza kushuhudia pale Wekundu wa Msimbazi waliweza kuzuiliwa kwenye dimba la kati, wakashinda namna kuweza kufanya na mpaka kuweza kupoteza mchezo huo. Leo atakuwepo. Huku namba 7 yupo Jezi Morocco, unafahamu mbadala wa Tuisila Kisinda kwenye msimu uliopita uliweza kushuhudia Kisinda alikuwa ni moto. Tutaona kama Morocco naye ataweza kufanya maajabu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mtu mwingine hapa nazungumzia namba 8.
Namba 8 leo yupo Yannick Bangala. Uliweza kushuhudia combination kati ya Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala kwenye mchezo dhidi ya Simba, na ukaweza kuona kama amefanya makubwa sana pale kwenye viungo wakati. Huku namba 9 yupo Elitieli Makambo, mzee wa kuweza kuwajaza leo, watajaza na watajazika hawa Kagera Sugar, wakae makini na Makambo. Huku namba 10 yupo Faisal Mtoto, Fei Toto Marasha Karafu. Unafahamu shughuli yake sio ndogo katika dimba la kule Kaitaba. Leo wataweza kuona ubora wake. Huku namba 11 yupo Fiston Mayele. Mayele uliweza kushuhudia pia, anakuambia kwamba amezoea kufunga na sasa hivi atakuwa anafunga kila mechi. Hiyo ni ahadi ambayo aliweza kuitoa Fiston Mayele. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye.